Darajani.
Aha.
Bana, ifike wakati uache kujipendekeza kwa kuvuka bahari ili kwenda kuwasalimia watu ambao hawawezi hata kuvuka kimfereji tu kuja kukusalimia wewe.
Hivyo
Yani ifike sehemu acha kabisa hayo mambo. Wewe bahari kutoka hapo
wakati wenyewe kimfereji tu shida.
mfereji tu watu mbili kutoka hapo. Lugano huyu ndugu yake yuko Ipuli pale. Yana kama ili tano. Lakini kutoka tu Ipuli baita kwa shughuli. Atafika Mwanza ukweni kweli huyu?
Hawezi.
Yani kwa namna moja au nyingine bwana, usijikombe kombe.
Usijisogeze.
Usijikombe kombe.
Sisi tuna
Yani ya karibu, unajua kuna watu wa design hiyo.
Lakini jamani.
Tuache masiala, unajua kuna watu wa design hiyo doctor. Tunapozungumzia habari ya hili jambo, hebu tuongelee katika hali ya userious. Kuna watu ambao kiukweli ya karibu tu yanamshinda. Tumeelewa eh? Yale ya karibu tu yanamshinda. Alafu yale ya mbali anajifanya kuyasolve, kuyasuluhu ya mbali. Yaani ndugu wa mbali ndo anajifanya kama anawaona hivi. Unaelewa eh? Na kati yule ndugu yake hapa hapa tu.
Shughuli.
Umetoa mfano mzuri sana. Mtu anakaa Kidatu, ana ndugu yake yuko hapo Mtendeni au Ipuli hapo.
Ipuli au Ipuli hapo.
Wamekaa zaidi ya miaka 3. Hajawahi kwenda hata kumwambia bwana unaendeleaje.
Lakini wa Musoma
Unajisikiaje?
Na ni ndugu yake huyo.
Ila
Lakini huyo huyo mtu ana ndugu yake yuko Musoma.
anaenda Musoma.
kwa Msoma.
Anavuka maji.
Ila kwa sababu yule wa Musoma ana biashara, ana nyumba, ana mabangalo matatu, umeona hela ipo.
Ana namna gani vipi?
Kwa hiyo unakuta kule sasa ndo anaenda kila wakati. Vipi unaendeleaje nani? Nakuja. Kila wakati anaenda. Sasa wewe kule unafuata njururu au unafuata nafasi alionayo huyo ndugu yako? Tusijikombe.
Ni kweli.
Onyesha upendo hata kwa yule ambaye yuko hapa hapa.
Kweli. Lakini pia maisha kama haya mwishoni yanakuja kubadilika vibaya. Yule ambaye unamwona si wa maana akiwa karibu yako anaenda kwa mbali, utashangaa mbali kwenye matatizo hakusitiri wala hakupi joto. Yule ambaye ulikuwa unamwona si kitu, kuvuka kamfereji tu kale unaona kwamba mbali sana kama unaenda Marekani hivi, ndo anayekuja kukupa joto.
Koa.
Bado tupo kwenye chemchemi ya maarifa hapa, nasi ni jukumu letu kukufahamisha na kukupa maarifa ili uweze kufahamu. Swaiba, naomba nikwambie, katika dunia hii watu pekee ambao wanaweza wakatamani wazidi mafanikio yao ni wazazi wako, Lugano. Sijui kama utakuwa unanielewa vizuri hapa.
Wanatamani kwamba wewe ufike walipofika wao, alafu
Ni kweli.
Uendelee mbele zaidi.
uendelee mbele.
Yaani kwamba kuna ile umekaa na mfano mimi nimepata nafasi sana na najivunia hilo kwa sababu nimepata nafasi kukaa na mzee wangu sana bwana. Anatamani pale alikofika.
Mzee Mabanza ndio.
Ewa. The big boss yule, au sio?
Big boss.
Sasa siagale kwa hisani ya Mr. and Mrs. Mabanza hiyo sasa hiyo. Pale alipofika yeye alikuwa anatamani kufika mbali zaidi. Lakini kwa sababu kafika pale aidha kwa mbinde au kwa kujikokota, lakini ndio tayari kashafika pale. Sasa anakwambia angalau wewe uvuke kutoka pale alipofika yeye uende zaidi, kama ambavyo UFR sisi tunasema hapa.
Uende zaidi.
Maana yake ni nini? Kwamba hakuna kitu kibaya mzazi anaweza kumwambia mabaya mtoto wake.
Hata siku moja.
Yaani kwa mfano last time tulikuwa tunaongea na Lugano, akamwambia bana, mimi mzee wangu nyumbani kachaacha vitu kidogo, magari mawili, matatu, manne, matano, lakini akawa anatamani mzee wake pia Lugano ayapate zaidi. Japo mpaka sasa hivi kamwangusha mzee.
Ndio. Hivyo Ndio, ndio, ndio hapo.
Anamiliki generator. Kwa hiyo unaweza mpaka unaweza kaona namna kwamba
Na kamba yenyewe kaiunganisha ile.
kumbe uli observe ile siku gari inawashwa kwa kamba.
Ya kuvutia Yeah.
Generator ile.
Wenzio funguo baba.
Lugano.
Kitu ambacho umezungumza dokta ni kwamba kifupi tunasema kwamba hakuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake afike pale yeye amefika. Yaani anapenda kwamba aizidi aendelee.
Aende.
Ingawa familia zetu tunazijua. Familia zetu tunazijua. Mtoto akikombolewa kwenye elimu, akisogea kidogo, basi mzazi anafurahia.
Sana.
Unajua familia zetu sisi tunazijua ni changamoto kubwa sana. Kwa mtoto anapokuwa na ukombozi mkubwa sana kwenye familia zetu sisi za Kitanzania, ukombozi upo kwenye elimu. Yaani tunaamini na elimu.
Shule.
Umeelewa? Na kati toka tu kwa Watanzania, sawa, nenda kwa Wahindi au nenda kwa Waarabu. Sijui umeelewa eh? Yaani ukimzungumzia kama Mwarabu, Mwarabu haamini kwenye elimu. Unaelewa eh?
Hivi ni kweli?
Yaani Mwarabu haamini, Mwarabu yoyote.
Anaamini inatosha kujua kusoma na kuandika.
Yaani ukijua tu kutoka huku wanataje kulia kwenda
Kaskazini.
Kwenda kushoto.
kushoto, ukijua tu ile na ukajua kusoma, imeisha.
Lugano, umesema hivyo nikakumbuka kitu. Kama utakuwa unakumbuka, sikumbuki ni bunge gani, lakini mbunge wa Kahama kule Jumanne Kishimba aliwahi kuzungumza hili pia. Jumanne Kishimba, yes, nakumbuka vizuri. Akasema unamchukua mtoto Kuanzia ana umri mdogo, kamaliza labda kidato cha 4, sawa? Alikuwa anasoma day, anasoma labda Ipuli, nyumbani kwao Isevya, sawa? Anamaliza kidato cha 4, cha 5 na 6 anapangiwa akasome Nsumba Mwanza, au anapangiwa akasome Libolo Arusha, au sio? Anakwenda miaka miwili nyumbani, anakuwa anakuja likizo tu, amekaa siku mbili tatu kaondoka. Anamaliza miaka miwili kidato cha 5 na 6, anakwenda kusoma bachelor degree, labda anakwenda kuisoma Miaka mitatu, Hadi mitano kama anasoma labda anaenda kusoma udaktari, medical doctor, Au sheria.
Miaka mitatu. Hadi mitano. Udaktari, hata sheria.
Sheria anasoma mitatu, akitoka anakwenda School of Law, si ndio? Minne karibu mitano inafika.
Mitano na ile kwenda kuchukua na ile lesson.
Unaona? Ewa, karibu miaka mitano.
Akaunti nayo hivyo hivyo.
Alafu baada ya hapo sasa unaniletea nyumbani nije nikae naye mimi. Umemchukua muda wote huo, ana maarifa ambayo yapo kwenye karatasi, yani maarifa ambayo hawezi hata kiti kimevunjika nyumbani pale akaunganisha mbao akagonga.
Hawezi hata gonga msumari hawezi.
Anakwambia mbaya zaidi unanirudishia mtoto ni hasara, hali ugali, anakula mayai na viazi.
Na chips,
Unaona bana, kama kuna mifugo pale nyumbani, manake jioni kakucheki babu umekaaje, kavuta mayai mawili pale kagonga.
Na huyo mtoto ujue kabisa amiliki si, yani hamiliki simu ambayo ni ya button. Yaani unamleta kwenye kizazi cha iPhone au cha nini, macho matatu au mangapi.
Aote sugu
Lakini mimi nilichokuwa namaanisha nani doctor? Nilikuwa namaanisha kwamba tunaongelea kuhusiana na nini na nini? Nasema nini? Tunaongelea kuhusiana na nini? Unasema hiyo ya nini mpaka tumefika kwenye miaka mitatu hiyo.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kwamba watu pekee ambao wana kiu ya wewe ufanikiwe, wazidi mafanikio ni wazazi wako.
Kuna hii hapa ya mwisho tulikuwa tunaongelea hii hapa kwamba mtoto unaenda unampeleka kule na nini. Waarabu, ya tulikuwa tunaongelea Waarabu.
Uko umesahau.
Nilikuwa kidogo memory imeondoka kidogo. Nilikuwa nasema kwamba Waarabu wenzetu huwa hawawekezi kwenye elimu. Waarabu ni wawekezaji katika biashara. Sijui umenielewa? Uwekezaji katika maeneo mbalimbali, viwanda. Na ndio maana katika hilo eneo wanatupiga sana bao. Mwarabu anawekeza kwenye mafuta. Umenielewa eh? Mwarabu anawekeza katika gesi. Umenielewa eh? Anawekeza katika viwanda mbalimbali. Umenielewa eh? Ni watu ambao ni wawekezaji. Unakuta Mwarabu ameishia la 7 lakini sio maskini. Sio maskini. Yaani ameishia la 7. Wengine wanaishia form 4 lakini sio maskini. Kwa sababu gani? Wanaandaliwa mapema katika uwekezaji. Yaani unakuta yuko la 7 lakini baba yake anamiliki kisima cha mafuta, ana sheli 2. Kwa hiyo anajua kabisa hapa kwamba mimi mwili ukisinyaa, kuna mtoto wangu yuko pale la 7 Majengo, kuna mtoto wangu yuko pale Ipuli, atakuja atakaa hapa. Kwa hiyo anaandaliwa kibiashara. Wahindi nao hivyo hivyo.
Na kama likizo wapo wanachukuliwa wanapelekwa kwenye viwanda.
Wahindi na katika watu wajanja ambao wanafundishwa biashara ni Wahindi. Yaani Muhindi anaambiwa kabisa, yuko form 1 anaambiwa kabisa, wewe nenda huko shule jifunze bookkeeping na commerce.
Mengine achana nayo.
Wewe mengine achana nayo.
Sasa mtoto anasoma masomo 9, 10.
Yaani wewe ukienda shule anaambiwa kabisa jifunze bookkeeping, commerce na hesabu. Yaani haya mengine wewe cheza nayo tu kawaida, ila bookkeeping ujue.
Yasikupotezee muda kabisa.
Na anajua kabisa na wale watoto wanaambiwa kabisa, yaani ukimaliza form 4, sawa eh? Likizo yako ya kwanza ni ile summer time India.
Naomba tumalize hivi leo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa. Kuna vitu viwili tu sio vya kulazimisha kwenye maisha yako. Viko vitu vingapi?
Viwili.
Cha kwanza ni urafiki wa kweli.
Ndio.
Na cha pili ni mapenzi ya kweli. Yaani viko vitu viwili tu sio vya kulazimisha kwenye maisha yako. Ukilazimisha Lugano, wafa.
Utachanika msamba.
Ukilazimisha
Na kufa.
Wafa.